Naam, katika suala lilo hilo ni kwamba wakati Kenya ikiadhimisha miaka 2 tangu kuibuka kwa kizazi cha Gen Z, mjadala unaendelea kuibuka kuhusu baadhi ya watu waliojitokeza na kujulikana wakati wa maandamano, lakini sasa wanashutumiwa na sehemu ya vijana kuwa wameitelekeza misingi ya harakati hiyo waliosimamia awali, kuanzia wanaharakati, watu wenye ushawishi mitandaoni hadi wanasiasa. Baadhi ya vijana wanaamini kwamba sauti zilizokuwa kubwa zaidi kwenye harakati sasa zimeanza kuonekana kuwa karibu zaidi na mfumo wa serikali waliokuwa wakiupinga. Mwandishi wetu Grace Ng'ang'a anaangazia hali ya kukata tamaa inaongezeka miongoni mwa vijana wanaohisi mapinduzi yamepoteza baadhi ya watu wake.
Wakati polisi wakiwafukuza waandamanaji mitaani, mmoja wa watu waliokuwa sura ya kizazi cha Gen Z alikuwa pia akikimbia gesi ya machozi, akikimbia kukamatwa na akiwa pamoja na kizazi kilichoamini kinapigania Kenya bora zaidi.
Have made me proud. Gen Zs have made me proud.
Leo video hiyo hiyo inatumika kwa sababu tofauti kabisa, sio kama kumbukumbu ya upinzani, bali kama kipimo cha kulinganisha. Kulinganisha mahali baadhi ya watu waliokuwa maarufu kwenye harakati hiyo walikokuwa wakati huo
I don't want my daughter to go through whatever it is I'm going through. So heri nikule tear gas, alafu yeye asikule tear gas.
na mahali ambapo wakosoaji wanaamini wako sasa.
We did probably the gravest mistake when we misconstrued every young person in Kenya for a revolutionary and for an activist.
They defend William Ruto's government, you get shocked. Is this the same guy we were with? Some of them even came and sat with us in the opposition.
Miaka 2 baada ya Gen Z kujitokeza kama moja ya harakati muhimu zaidi za vijana katika historia ya Kenya, sehemu kubwa ya wafuasi wake wanasema kukata tamaa kwao si kile ambacho serikali ilifanya dhidi ya harakati hiyo, bali ni kile ambacho baadhi ya watu ndani yake wamefanya baada ya kupata umaarufu.
With their suits, three-piece suits, with Ahuja microphones. So they were coming to the movement so that the movement can give them exposure.
Lawama hizi zimeelekezwa kwa watu kadhaa waliojitokeza wakati wa maandamano na miezi iliyofuata. Miongoni mwa majina yaliyotajwa mara kwa mara ni Kasmuel McOure ambaye hapo awali alisifiwa na vijana wengi kama sauti ya ujasiri dhidi ya serikali, lakini sasa anaonekana na baadhi ya wakosoaji kuwa karibu zaidi na utawala aliyokuwa akiupinga awali.
How we became partyful. When we started, we did not have a leader. How we became leaderful, I do not get it. Because when we became leaderful by enthroning the wrong people, that's how we got here. By entrusting Kasmuel with leadership.
The political class decided to drive our young people and call them back in their tribal cocoons. That's why you've seen all those people who have diverted, they've went back to their tribal cocoons.
Mazungumzo kama haya pia yamejitokeza kuhusu watu wengine waliokuwa wakihusishwa na harakati dhidi ya serikali. Miongoni mwao ni Calvin Okoth maarufu kama Gaucho, ambaye hapo awali alijulikana kwa ukosoaji mkali dhidi ya serikali.
You have shown your courage, but you cannot go it alone. This issue of saying we cannot work with those oldies, the seasoned politicians, you want to remain leaderless. As long as you remain leaderless, then you'll have a leader in State House who is not a leader of your choice.
Madai haya yameonekana zaidi mitandaoni, ambapo wafuasi na wakosoaji wanaendelea kubishana kuhusu tofauti kati ya ukuaji wa kisiasa na usaliti wa kisiasa. Je, kizazi kilichokataa siasa za kawaida kinaweza kubaki na misingi yake pale baadhi ya watu wake maarufu wanapoanza kushiriki moja kwa moja na mamlaka ya kisiasa?
And we take that Gen Zote approach. It doesn't matter your age, it doesn't matter your gender, but as long as we believe we have a shared vision and a shared value, then we can come together.
Grace Ng'ang'a, KTN.